Takatifu. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunakuinua juu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunakuinua juu Elishadai, tunakuinua juu Bwana. Ni wewe Mungu unayestahili kuinuliwa. Ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa. Ni wewe Mungu unayestahili kutukuzwa. Utukufu na heshima una wewe Bwana. Ni wewe Mungu mwenye nguvu. Ni wewe Bwana wa mabwana tunayekuabudu na kukutukuza katika madhabahu hii. Sisi hatuiabudu miungu mingine. Hatumwabudu Lusifa, hatumwabudu Shetani. Tunakuabudu wewe Bwana uliyekufa pale msalabani. Kamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi kwa damu yako ya thamani. Bwana, ukatutoa utumwani na sasa umetufanya kuitwa taifa takatifu. Wewe ndiye Mungu unayetupenda. Wewe ndiye Mungu uliyetuona kwamba wanadamu bado tuna thamani pamoja na dhambi zetu, ukatununua Bwana. Na wewe ndiye Mungu tunayekutukuza katika madhabahu hii. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni wewe Simba wa Yuda. Ni wewe Bwana, ni wewe mtakatifu. Ni wewe mtakatifu, ni wewe Elishadai, ni wewe Bwana, ni wewe Yawe, ni wewe Shendere Karabosente, Rishondorobosente Repantaraboshanda, Rikandarabosende Rentereboshente Repandarabosondo Rikapasente, Rintoroboshanda Rabobosondo Ripanda Rabosente Rekaraboshanda Rantarabosente. Ni wewe Elishadai, ni wewe Mungu wa miungu, ni wewe Bwana wa vita, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Ni wewe mzee wa haki, ni wewe mtetezi wetu uliye hai, ni wewe Bwana. Risherebosente repantaraboshente rikantaraboshente repasereboshontorontorobosente rekaraboshanda ranterebosonto. Ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe unayetupenda, ni wewe mwenye mamlaka ya kufungua kile kitabu chenye mihuri. Ni wewe, ni wewe Mungu, ni wewe Bwana. Risherebosentere karaboshandarapasereboshonto ripondo roboshentere kandarabosondo ripantereboshente. Ni wewe mtakatifu, ni wewe, ni wewe, maana wewe ni mtakatifu. Ni wewe Yehova Shama, niko ambaye niko, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni wewe tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka, haifai. Haifai hata kuabudiwa, haifai hata kutukuzwa. Sifa zetu hatumpi Lusifa, ni uchafu kwetu. Tunakupa wewe Mungu mwenye nguvu. Rishenderebosentere karaboshentere pantarabosonto rindereboshantarapasereboshondo rikapasentereboshendere karaboshanta. Ni wewe uliyetununua na sasa tunaitwa taifa lako takatifu Bwana. Ni wewe unayetupenda, ni wewe Bwana, ni wewe uliyetuandalia ufalme wa mbinguni, ukawakomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao, na sasa wamekuwa taifa lako takatifu. Ni wewe mwenye upendo, hakuna miungu iliyowahi kuonyesha upendo kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ripeshenterekandarabosente ripasherebosontorokondoroboshente rapasherebosontorontoroboshandarapasereboshonto. Ni wewe Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mzee wa siku, mzee wa hukumu. Ni wewe uketie katika kiti cha enzi ambacho misingi yake ni haki na hukumu. Risharabosandarapashente. Ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, tumekusanyika Bwana katika madhabahu yako takatifu. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, maana imeandikwa wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako Bwana unashiriki katikati yao. Tunakukaribisha sasa, mfalme wa amani, Tunakukaribisha Mungu wetu, tunakukaribisha. Karibu sasa, karibu, karibu Bwana, karibu ili uweze kusema pamoja nasi. Karibu, tumia mwili wangu, maana nimeutoa kama dhabihu kwa ajili yako, ili Mungu upate kunitumia. Roho Mtakatifu, karibu pia na kukaribisha, nitumie kama chombo chako, maana mwili wangu ni hekalu lako pia. Nitumie, tumia, miliki akili yangu, ufahamu wangu, kaseme na kundi hili. Bwana, tazama ninapeleka ujumbe ambao umenipa katika maombi ya jana, niseme na watoto wako. Nitumie kinywa changu sasa, nitumie, niko tayari. Nitumie sasa ukaseme na kondoo wako. Rishanda rabosente repanta raboshanda rapa sherebo sente rekanda raboshente reka serebo shonto ropo sente rente rebo shanda rapa sente riponto robo shanda ranta rabo sente reka rabo shanda rindo robo sente ripanda rabo shente reka rabo santa. Sante Mungu mwenye nguvu. Ninaifunika siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Nafunga kuzimu, funga mauti, haina nguvu juu yetu. Ninaharibu kila michoro ya uovu, kila uharibifu ninauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakukaribisha sasa Bwana, karibu, tawala sasa. Tumia akili yangu, tumia mawazo yangu, tumia ufahamu wangu. Roho Mtakatifu nitumie pia, nitumie pia kwa ajili ya kondoo wa Bwana hawa. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, sante Mungu mwenye nguvu, sante Baba, tunakupenda Bwana, wewe wajua mioyo yetu. Sante, sante, sante Bwana. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili nilikuwa jana kwenye maombi, nikapewa ujumbe, nikapewa hili somo, nikaambiwa peleka hili somo kaseme na watoto wangu. Peleka hili somo kaseme na watoto wangu. Somo linasema takasa moyo wako. Ni ujumbe wa Bwana mwenyewe kwa kanisa lake. Bwana anasema takasa moyo wako. Ni ujumbe uliotoka kwake yeye mwenyewe kwa kanisa lake. Maana muda umekwisha. Yesu anakaribia kurudi kwa ajili ya kanisa lake. Yesu anakaribia kurudi kwa ajili ya watoto wake. Yesu anakaribia kurudi kwa ajili ya watakatifu wake. Yesu anakaribia kurudi kwa ajili ya mabibi harusi wake, aliyewanunua kwa thamani, aliyewanunua kwa gharama pale msalabani. Lakini kila akijaribu kuangalia ili aweze kushuka kwa ajili ya kunyakua kanisa, anasema wapagani wanamchelewesha. Anasema wapagani rishanda rapasentere kondoroboshentere pasentere karaboshendere kosonto. Anasema wapagani wanamchelewesha. Anasema wapagani wanamchelewesha. Watu wameweka udini mwingi sana. Watu wanadhani Yesu yuko ndani yao, wanadhani kwamba unyakuo ukitokea watanyakuliwa, lakini Yesu hayupo ndani yao. Wamemwacha Yesu. Wameweka udini mwingi, wameweka madhehebu mengi mioyoni mwao, lakini hawajamweka Yesu. Yesu hayupo mioyoni mwao. Yesu hayupo mioyoni mwao. Nilifafanuliwa hata ninapokuwa nafanya hizi Zoom. Bwana aliniongelea juu ya mioyo ya watu inayokuja kwenye Zoom. Anahuzunika. Si wote wanakuja wakiwa na mioyo wameiandaa. Aliniambia wengi wanakuja kwa ajili ya kuombewa, ni vizuri sana. Wanapokea uponyaji, ni vizuri sana. Lakini waambie kipindi kile unachokuwa unasema neno langu, mimi huwa natumia kinywa chako. Ni Mungu naongea nao, lakini nikiangalia mioyo yao rikoroboshentelebosanta.
Shandaramosontorikoromosente risaramoshondoroposeremoshente, akiangalia mioyo yenu, Mungu anasema anaiona iko mbali naye. Anasema mioyo yenu iko mbali naye. Anasema mioyo yenu iko mbali naye. Kupitia neno lake limejaa uzima. Kupitia neno lake limejaa solution ya mapito na matatizo mnayoyapitia. Kupitia neno lake litaenda kuwafungua na kujibu na kutumika kama ufunguo wa kila unachopitia. Lakini anasema wanakuja kwa ajili tu ya kupata miujiza, wanakuja tu kwa ajili ya kupokea uponyaji. Anaumia anapoona somo lake, anaumia anapoona anaongea na watoto wake, lakini mioyo yao haipo hapo. Ananiambia waambie wawe wanasikia sana neno langu. Mimi ni Mungu ninayewapenda. Ninapozungumza nao wasikie sana neno langu. Neno langu ni uzima, neno langu ni uhai, neno langu ni mimi mwenyewe Mungu. Yesu anatupenda sana. Mimi nilikuwa siyajui haya, lakini niliambiwa jinsi Zoom inavyotokea. Mungu anatujua, anatujua mpaka mawazo yetu, anatujua mpaka tunavyowaza. Mungu anatujua kuliko tujijuavyo. Nitasoma kitabu kitakatifu Mithali 4:23 mpaka 27. Mithali 4:23 mpaka 27 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotevu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Yesu anasema niko malangoni, ninarudi kwa ajili ya kanisa langu, lakini nikiangalia mioyo ya watoto wangu bado ni migumu, mioyo yao iko mbali naye. Anasema anawafananisha kama Mafarisayo, wanafuata sheria za mwilini, wanasema wanampenda Yesu, wanasema Musa alituambia hivi juu ya huyu Mungu, lakini huyo Mungu hayupo mioyoni mwao. Wanafuata sheria za mwilini, lakini yeye ni Mungu wa rohoni, maana yeye ni roho. Na anasema waambie watoto wangu watakase mioyo yao. Yeye ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Atakuja kama mfalme na atakuja kama hakimu, atakuja pamoja na hukumu. Anasema hukumu yake itaambatana naye, maana ni Mungu anayeenda kutoa hukumu kwa wanadamu wote. Atainua malaika zake ambao watawatenga walio wake na wasio wake. Anasema muda wa kuinua malaika zake kuja kuwatenga wale walio wake na wasio wake, anasema umekaribia. Anasema anatamani hata kesho ashuke, lakini anaona ni wachache sana wenye vigezo, ni wachache sana. Tutakase mioyo yetu. Niliambiwa jana pia juu ya masuala ya sadaka. Akaniambia watoto wanapoleta sadaka, wanaye wanapoleta sadaka, waambie watakase mioyo yao. Mimi Mungu ninapoangalia sadaka, ninapenda sadaka ambazo zinatolewa na mioyo iliyo safi. Watakase mioyo yao ili sadaka zao zipate kuwa manukato katika kiti changu cha enzi, nipate kuzipa vibali. Wengine wanakwenda wanatoa sadaka, lakini wana dhambi ndani yao.
Wengine wanakwenda wanatoa sadaka, lakini kuna hukumu ndani yao. Bwana anasema ni heri ukatubu ndipo utoe sadaka. Maana sadaka anasema zinapokuja katika madhabahu yake Mungu anazipokea, lakini anasema anafurahishwa zaidi na sadaka zinazokuja zikiwa na mioyo safi. Hili pia nilikuwa silifahamu, jana nimepata kufunuliwa haya. Ndio maana nikaambiwa andaa somo linalohusu kutakasa moyo, watakase mioyo yao, waache mioyo migumu, waache mioyo migumu kama ya Mafarisayo, waitakase mioyo yao. Yeye ni Mungu anayetupenda. Yeye ni Mungu anayetujali. Anasema nilikufa msalabani kwa ajili yao. Nilikubali kupaacha patakatifu mbinguni juu. Nilishuka dunia iliyo chafu, nikapata kuishi dunia iliyo chafu, ili nipate kuwanunua tena, ili nipate kuwarudisha tena, wanirudie mimi, wanirudie mimi. Lakini ninaumia ninapoona wananiasi. Wamekuwa na mioyo migumu, wanapenda maisha ya dunia. Wamekuwa na mioyo migumu, wanapenda na mambo ya dunia. Waambie ninarudi. Waambie ninarudi. Sitachelewa. Nipo malangoni. Watakase mioyo yao, wajiweke tayari. Kwa kuwa yeye ni Mungu. Atakaposhuka, anasema atashuka kama mfalme. Atakaposhuka, atashuka kama mfalme anayefuata watoto wake ambao nao ni wafalme, ambao ni taifa lake takatifu, ambao ni mabibi harusi wake. Muda umekwisha. Tutakase mioyo yetu. Hiki ni kipindi cha kusimama imara na wokovu. Hichi ni kipindi si cha kuchukulia wokovu kirahisi. Hiki ni kipindi cha kumtafuta Yesu katika kweli. Hiki ni kipindi cha kusimama imara na uokovu, na ni kipindi cha kujitakasa sana. Ndio maana Bwana ameachilia utakaso, watu wajitakase. Ndio maana ninafundisha na nilishawahi kufundisha humu ndani jinsi ya kujitakasa. Tunaambiwa tujitakase, tutubu kila itwayo leo. Usiingie kwenye maombi pasipo kutubu. Tubu, usijihesabie haki, tubu. Hatujui muda wala saa atakaokuja mwana wa Adamu kwa ajili ya kondoo wake. Yesu anarudi. Kuzimu ameshajua kwamba Yesu anarudi, muda umekwisha. Na hata mpinga Kristo tayari ameshafunuliwa. Ameshafunuliwa kwamba muda sio mrefu atafunuliwa pia katika ulimwengu wa mwili, na dunia itamjua, kwa kuwa hakuna litakalofichika. Ila Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, mpinga Kristo ni nani kwake? Yeye ni Mungu mwenye nguvu, mpinga Kristo ni nani kwake? Hivyo wale walio wake ni kama mama mjamzito mwenye ujauzito ulio mkubwa anataraji kujifungua siku yoyote. Ndio naambiwa waambie watoto wangu wawe katika position hiyo. Ni kama wameshaingia katika ndege, rike sherebo serebo shentere karabo serebo shandaranterebo senterepo shonto. Wameingia kwenye ndege, wamekaa, rubani ameshakaa ndani ya ndege, wanasubiri tu ndege iwashwe, ipae iondoke. Ndivyo watoto wake wanavyopaswa sasa kujiandaa hivyo. Angalia Mithali 23:4-23, jinsi tunavyosisitizwa juu ya moyo. Kinywa 23 nasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Moyo, moyo. Mungu anaangalia moyo. Moyo wako, moyo. Maana katika moyo ndiko zitokako chemchem za uzima. Moyo wako ukiwa safi, utakuwa mtakatifu. Moyo wako ukiwa safi, Yesu atakuwa ndani yako.
Moyo wako ukiwa safi, unyakuo utanyakuliwa. Lakini mioyo mingi ni migumu, mioyo mingi ni michafu. Ndio maana hata niliambiwa juu ya sadaka, mtu anapotoa sadaka kama moyo wake ni mchafu, Mungu anasema sadaka yake ni kazi bure. Waambie watubu kabla hawajatoa sadaka, wanapofanya maombi yao watubu, wakumbuke wapi wamekosea, watubu, wajitakase, watoe sadaka. Mimi Mungu nitapokea sadaka zao. Ninaona kila sadaka inayotumwa, ninaiona. Anasema anaona kila sadaka inayotumwa anaiona kwa ajili ya madhabahu yake na kazi yake na kufikia wengi. Maana kupitia sadaka zenu ndio nafsi za wengi zinavunwa, ndio nuru inaingia kwa wengi, na Bwana anasema anapata mavuno mengi. Lakini sadaka yako unapoitoa, unaitoa ndio, unaitoa kwa kupenda sawa, lakini kama moyo wako bado ni mchafu, ni kazi bure. Anasema anaona kila sadaka inayokuja na anafurahishwa, lakini mioyo iandaliwe na iwe misafi. Waandae mioyo yao kwanza, waisafishe mioyo yao kwanza kabla hawajatoa sadaka. Nilisisitizwa hilo pia. Lakini 27, usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Nyuma ya kila maovu kuna mauti. Nyuma ya kila maovu kuna uharibifu. Nyuma ya kila maovu imeambatana na kuzimu. Maana maovu ni kama uasi. Wale wote wanaofanya uovu, mwisho wao ni kuzimu. Mwisho wao ni katika lile ziwa la moto. Ndio maana tunaambiwa tusigeuke. Hiki ni kipindi tunaambiwa tusigeuke kushoto wala kulia, tufokasi na Yesu, tusiyumbishwe imani, tusimame imara, kwa kuwa Yesu anarudi. Muda umekwisha, muda umekwisha, Yesu anarudi. Tusimame imara, tushike wokovu, tutunze mavazi yetu ya utakatifu. Hiki ni kipindi ambacho unaambiwa angalia sana, yaani linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Linda sana mahusiano yako na Yesu, mshike sana Yesu. Wengine mnaweza mkawa mnapita kwenye machangamoto, majaribu, mapito mengi. Vumilieni, shikeni pindo la Yesu, mshikeni Yesu. Msimuache Yesu pamoja na changamoto mnazopitia. Msimuache Yesu pamoja na magumu mnayopitia. Msimuache Yesu. Muda mchache tu, muda mchache tu, ndege inawashwa inaruka. Anasema atakuja kama mfalme. Dunia itatetemeka. Ulimwengu wa roho wa dunia utatetemeka kwa kuwa mfalme ameshuka duniani kufata taifa lake takatifu. Yesu anarudi. Yesu anarudi, anatupenda sana. Kisoma kitabu kitakatifu Mambo ya Walawi 11 mstari wa 45. 11 mstari wa 45. 11 Walawi mstari wa 45 anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kipindi unaishi maisha ya dhambi, ulikuwa unaishi maisha ya dhambi sawa, lakini sasa umekuwa sio wewe tena. Unapokuwa umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeama nchi ya dhambi, umeingia nchi takatifu. Yale uliyokuwa ukiyaishi ya enzi ya dhambi hupasi kuyaendelea tena. Sasa unakuta mtu ameingia nchi takatifu, lakini bado tabia zake ni kama za Kimisri. Tabia zake ni bado ziko katika utumwa na ufungwa. Ndio hawa ambao wanaishi utakatifu katika nchi takatifu, lakini mioyo yao bado migumu, imeng'ang'ana Misri. Bwana angeweza kuwavusha wana wa Israeli kutoka jangwani, angetumia hata wiki moja. Walitumia muda mrefu, miaka 40. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuutoa ule Umisri katika mioyo yao.
Na wengi walishindwa in last minute. In last minute katika miujiza yao, in last minute walishindwa kufika Kanaani, in last minute, kwa sababu ya mioyo migumu. Ni wachache waliweza kuingia katika nchi ya Kanaani. Ndivyo hivi, angalia mamilioni ya watu wanampokea Yesu kila siku, wanasali sala ya kumpokea Yesu kila siku, lakini maisha yao, Mungu akiangalia mioyo yao ipo mbali naye. Ni sawa hata haya madhehebu mengine ambayo wanafanya mambo ambayo neno la Mungu linapinga, lakini ukimuuliza unamjua Yesu, anasema namjua na nampenda sana, lakini hayupo mioyoni mwao. Mungu anahuzunika. Wanafata sheria za mwilini na sio rohoni. Ndivyo kama taifa la Israeli kwa sasa Bwana anavyoliona. Wanasema wanampenda Yesu sawa, wanasema wanampenda Mungu sawa. Wayahudi wanasema wanampenda Mungu sawa, lakini huyo Yesu aliyekufa pale msalabani wanamkataa. Wanasema wanamsubiria Mesia mwingine aje afe pale msalabani, lakini hatakuja kwa ajili ya kufa msalabani, bali atakuja Yesu kwa ajili ya kunyakua taifa lake takatifu. Wanafata sheria za mwilini, sio za rohoni. Yeye ni Mungu wa rohoni, na ndio maana ulimwengu wa roho tunapaswa tuufuate katika roho. Ndio maana tunaambiwa ingawa mnaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili, bali katika ulimwengu wa roho, ni rohoni. Mungu anataka tumpende rohoni, tumwabudu rohoni, tumsifu rohoni, tumweke Yesu katika mioyo yetu. Nakuta mwingine Yesu amempa asilimia chache sana katika moyo wake, lakini dunia ameipa asilimia kubwa mpaka 90 mpaka 95. Yesu ka asilimia kamoja tu. Bwana anasema atahukumu sawasawa na matendo yetu, sawasawa na maisha yetu, maana hakuna kitakachojificha mbele zake. Hakuna atakayebisha kwamba sikufanya hivi, kwa sababu kila kitu kitakuwa ni kama TV na kuonyesha maisha yako ya duniani ulioishi. Laiti mngejua kipindi ambacho kimebaki si kingi, mngeona dunia na vitu vingine si faida, bali kung'ang'ana na ufalme wa mbinguni, kumng'ang'ania Yesu, kumtafuta Yesu, kusimama na wokovu. Unabii unatimia pia. Watayumbayumba sana watu na kumtafuta Yesu hapa na hapa, hapa na hapa, lakini Yesu hajawahi kubadilika, ni yule yule. Muda umekwisha, Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Tutubu, tusafishe mavazi yetu, tujioshe, tujiweke tayari kwa ajili ya kumpokea mfalme wetu, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, anayekuja hivi karibuni mawinguni kuja kuwakomboa, kuwafata mabibi harusi wake kwa ajili ya sherehe ya bwana harusi na bibi harusi wake mbinguni. Wanaisubiri hii siku, wanasema hata kesho itokee, lakini Bwana akiangalia anaona, yaani wanadamu upagani umechukua asilimia kubwa. Akiangalia wapagani kwa midomo yao wanakiri, wanasema wanampenda Yesu, lakini mioyoni hayupo. Maana angekuwa mioyoni mwao wangekubali kufuata sheria za neno lake, wangekubali kuishi maisha ya utakatifu, wangekubali kuingia gharama ya kutoka na kuondoka katika vifungo na sheria za Umisri, wangekubali kufuata sheria za ufalme wa mbinguni. Yesu anarudi. Wamama, wahubirieni sana watoto wenu pia habari za ufalme wa mbinguni. Wahubirini sana watoto wenu habari za ufalme wa mbinguni. Jana jioni mida ya saa 2, wakati najiandaa niingie kwenye maombi ya saa 2, niliona napigiwa simu. Huwa si mwepesi kuchukua simu iwapo nakaribia kuingia kwenye maombi, maana saa nyingine hujui aliyepiga simu ana uhitaji mkubwa gani, shida yake ni ndogo tu, maombi mafupi tu amefunguliwa, au mwingine ni tatizo kubwa inachukua muda kumfungua. Lakini nilijikuta Roho Mtakatifu akinipa tu signal na kuniambia pokea hii simu ni ya muhimu.
Nilipokea hii simu, kulikuwa na kelele sana, yaani mtu ni analia kama amepigwa na anapigwa viboko au analia kama ameng'atwa na mbwa. Yaani binafsi nilisema ni simu imepigwa bahati mbaya au ni nini, lakini Roho Mtakatifu ananiambia usikate, baki hewani. Lakini nikawa naendelea kusikia kuna TV iko oni. Ndipo nikaambiwa waambie wazime hiyo TV. Sasa aliyepiga simu ndio anakuja kuniambia aliwasha sijui TV ya Mwamposa, ghafla kapandisha mapepo, kadondoka chini, amekuwa kama amezimia. Sasa ule muda anaongea na mimi kuniambia kwamba amekuwa kama amezimia, ndio ule muda ambao zile kelele zimekata, ndo ameweza kuongea na mimi kunielezea hayo. Lakini nikamuuliza huyu aliyekuwa analia yupo wapi sasa, maana simsikii. Kasema amelala chini, ni kama amezimia, sijui amekufa, hata hatufahamu, lakini sisi tunajua hajafa, ila tu amezimia, tunajua atapona, tunaomba muombee. Mimi nilichofanya nikamwambia, mwambie mwekeeni simu kwenye sikio lake ili asikie sauti yangu, wekeni loud speaker asikie sauti. Nilianza tu katika jina la Yesu naongea kama taifa takatifu. Aliamka toka katika kuzimia, akaanza kupiga yale mayowe aliyokuwa akiyapiga mwanzo. Nikaanza kumwombea, akawa anasema wanakuja, wanakuja kunifata, wanakuja, anawataja fulani, kwa nini unataka kuniua? Wanakuja kunifata, analia sana. Lakini katika ulimwengu wa roho ndipo nilipoonyeshwa ni kwamba alikuwa anaumwa, kumbe siku mbili anaumwa, kichwa kinamgonga sana, anashindwa hata kula, kichwa kinamuuma sana. Lakini wakati namwombea naona kabisa kwamba ni kweli ni mtu anakuja anamfuata, lakini kuna jeneza limeambatana naye. Yaani ilikuwa ni kifo afe. Wakati naendelea kumwombea ndipo akaja akawa amefunguliwa sasa. Nikamrudisha ufahamu wake, na alikuwa akitapika sana. Na katika kutapika kwake aliweza kutapika msumari ndani yake, katika hayo matapishi msumari. Lakini katika kumfungua mpaka amemaliza kufunguliwa, nimemsalisha sala ya toba, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amesali sala vizuri, lakini bado nikaambiwa bado kuna agano hajalivunja, bado wana uhalali watarudi. Nikaambiwa tu muulize, uliwahi kujiandikisha au kuandikishwa uchawi? Maana wakati namwombea Roho Mtakatifu ananiambia ana roho ya uchawi ndani yake. Wakati namuuliza akaniambia ni kweli, akuficha. Aliniambia ni kweli alikuwa amelala, ni binti tu mdogo, alikuwa amelala akakuta ametoka amefuatwa na watu wanaowajua. Baada ya hapo akajikuta yuko kwenye pango, ni usiku lakini kuna mwanga kwenye pango. Akasema aliapishwa kwa uchawi na alilishwa nyama, kwa hiyo aliandikishwa kwenye uchawi. Sasa nadhani alikiuka kwamba anataka kumfata Yesu, na zaidi ya yote sasa na kile alichokuwa anaangalia hiyo TV ya Mwamposa ndio ikachanganya kabisa, ikaongeza madubwasha na madubwasha ndani yake, akaishia tu kudondoka, na mwisho wa siku hayakuweza hata hiyo TV kumfungua. Sasa ndipo nikamsalisha sala ya kukana uchawi, maana ni lazima ukane mwenyewe, awakatae, akane kwa kinywa chake na atamke ameamua kumfuata Yesu na kufuata familia ya Yesu. Kuanzia sasa yeye hana mahusiano nao tena. Ndipo nikamwombea, nikang'oa hiyo roho, nikaombea na kukamata vitu vyote walivyompa kama vitendea kazi. Niliambiwa anavyo vitendea kazi, vikamate vyote, vichome moto, viharibu kwa damu Yesu. Nilipofanya vile, Ndipo huyu binti anasema aliona kama ametua mzigo mwepesi, na wale wote waliokuwa wakimfuata waliweza kuondoka. Akafunguliwa, na hata leo asubuhi nikaambiwa kaamka tu mzima, anaendelea vizuri bila shida yote. Lakini nyuma ya kile kichwa ilikuwa ni kifo. Walikuwa wanataka kumla nyama. Tena wakati anaongea anasema, anamtaja kabisa, mjomba, kweli unataka kunila nyama? Kweli mjomba unataka kuniua? Walitaka kumuua. Sasa sijui alikiuka nini. Sasa tunarudi tena. Lengo halisi ya kueleza haya ni kwamba Yesu anatupenda sana. Na ndio maana pamoja na kwamba watu wanakuwa wana makosa, watu wanakuwa wamemuuzi, watu wanakuwa labda wana mashtaka mfano kama ya uchawi, lakini mbele za Mungu, Mungu anafurahi sana tunaporudi kwake na sala ya toba, kumpokea Yesu. Kitendo kile kinamfanya uovu wako wote unafutika mbele za Mungu, unaonekana mwenye haki. Ndio hapa tuone ni kwa jinsi gani Mungu anavyotupenda wanadamu. Anatupenda sana kuliko tuzanivyo. Na ndio maana Bwana anasema anapenda sana kila watu wanaporudi, wanapotubu, wanapojisafisha na kujiweka tayari kama taifa lake takatifu. Ni kama watu mnaambiwa pakini kila kitu, vitu vyenu mkae stand by, muda wowote safari inaanza. Ndio unyakuo. Yesu anarudi, anatupenda sana. Tunaambiwa tujitakase. Tunaambiwa tujitakase. Yeye ni mtakatifu, anakuja kama mfalme, anakuja kama hakimu, atakuja pamoja na hukumu. Atawainua malaika zake, watawatenga, atawatuma na kuwainua malaika zake, watawatenga wale walio wake na wasio wake. Wale walio wake watanyakuliwa na wale wasio wake watabaki. But experience kipindi cha mpinga Kristo, kipindi cha dhiki kuu, si kizuri kwetu. Tunaambiwa kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa kuwa ametutoa katika Umisri. Umisri ni maisha ya dhambi, maisha ya uzinzi, maisha ya usengenyo, maisha ya uchawi, maisha ya ukahaba, maisha ya machukizo ni Umisri. Tunapaswa tuutoe Umisri ndani yetu, tubadilike, tuwe taifa takatifu, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu. Na hili tuwe watakatifu, tunabidi tufate sheria zake za utakatifu. Yesu anatupenda, anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Baba, ninakushukuru mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante Bwana, tazama nimepeleka ujumbe kama ulivyonipa. Ninakushukuru Mungu wa rehema kwa kuwa watoto wako wamesikia haya. Bwana, tutakase mioyo yetu. Bwana, unahuzunika unapoona mioyo yetu iko mbali. Tunasema tunakupenda, lakini mioyo, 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 mioyo. Wewe ni Mungu unayeangalia mioyo yetu. Bwana Yesu, ninaachia damu yako ipite, ipite, ipite katika moyo wa kila mmoja mmoja, damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Ninaiachia damu yako ikaponye mioyo yao Bwana. Mioyo yote migumu ninaing'oa Bwana, ninaigeuza mioyo yao, ninairainisha, naigeuza, naigeuza, naigeuza ikurudie wewe. Navunja kila nira zilizokamata mioyo yao. Baba, ninaombea toba hata wengine wanaotoa sadaka kwa madhabahu zingine na mioyo yao ikanaswa ikakamatwa na adui. Bwana, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu. Ninaombea toba na rehema. Bwana, naomba wasamehe, nafuta hati zote za mashtaka kwa damu ya Yesu, na chana chana na choma moto na kutupa kuzimu. Ninaikomboa mioyo yao hapo, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa kuwa msamaha wa dhambi Bwana nauachia. Msamaha wa dhambi Bwana nauachia. Ishiribosende rekapashente rebosanda. Ripantarabosente rekarabosanda. Riposhorobosente rekandarabosente. Riposhondorokorobosanda rapashente. Ninaigeuza mioyo yao Iliyo migumu Bwana ninaigeuza, naachia damu yako ikalainishe mioyo yao. Nageuza mioyo yao ikurudie Bwana, ikurudie. Narudisha mahusiano kati ya baba na mwana. Narudisha mahusiano kati yako na watoto wako Bwana. Natumika kama daraja kurudisha mahusiano kati yako na wao. Narudisha ule upendo wa mwanzo, upendo wa mwanzo, ule wa mwanzo uliokuwa umeupanda ndani yao walipokuja duniani. Bwana, ninaurudisha tena ndani yao. Tazama wengine waliojeruhiwa na mioyo yao, Bwana, ninaponya majeraha yao kwa damu ya Yesu. Naponya makovu, naponya vidonda, ninang'oa uchungu rishenebo sendere karabo shenderepo sonto. Ninang'oa uchungu, ninaung'oa. Nafuta uchungu katika moyo wako. Ninalainisha moyo wako sasa. Nang'oa kila pando ambalo adui amelipanda ndani yako. Ninaliseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia uponyaji katika kidonda hicho katika moyo wako. Pokea uponyaji, huwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hofu iliyo ndani yako ninaing'oa na kuiseta kuzimu. Naachia amani ya Bwana. Navunja hiyo nira, ninaing'oa na kuiharibu kwa damu ya Yesu, naiseta kuzimu. Nafungua moyo wako, vifungo vyote, nafungua moyo wako, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, pate kuwa huru sasa. Amani ya Bwana ingie ndani yako. Moyo wako nimeugeuza. Usimwache Yesu, shika sana ulicho nacho. Yu malangoni anarudi kwa kanisa lake. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.